Tugeukie matukio ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa jana. Ahmed Arajiga nafikiri mchezo wake wa pili, mchezo wa pili ambao binafsi mimi ni kuna makosa nayaona, makosa madogo madogo nayaona.
Makosa makubwa.
Inawezekana nikayaona madogo lakini yakawa makubwa zaidi kwa kuyatazama kwa undani zaidi. Jana kuna goli la Selemani Mwalimu na linazungumzwa sana kwamba alikupaswa kuwa goli kwa mtazamo wa baadhi ya wadau wa soka. Wanasema alikuwa kwenye eneo la kuotea kabla ya mpira hujapigwa na Ribas Gueye, ikarudi semi volley ambapo goalkeeper aliucheza Fabian Mtombola akaenda kumalizia rebound Selemani Mwalimu. Vipi kwa upande wako, namna ambavyo uliona movement ya lile goli, ni kweli ilikuwa ni clear offside ama alikuwa onside?
A clear offside.
Okay.
Kwa sababu tangu mpira unachezwa Selemani Mwalimu yupo kwenye eneo la kuotea. Umechezwa ule mpira, yupo kwenye eneo la kuotea. Likaja likapigwa lile shuti, goalkeeper akacheza rebound, akaikuta Selemani Mwalimu akaukwamisha kimiani.
Okay.
Kwa maana hiyo Selemani Mwalimu zile movement zote zinafanyika yupo kwenye eneo la kuotea.
Ah, sahihi.
Kwa hiyo simlaumu mwamuzi.
Okay.
Simlaumu mwamuzi Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga. Okay.
Na mlaumu line 1.
Haiwan.
Line 1 anaona mapana ya uwanja.
Okay.
Kwa line 1 alipaswa apige flagi.
Okay.
Amuonyeshe center referee kwamba ni offside.
Ah, ni offside.
Ile ni clear offside.
Okay.
Arajiga huenda zile movement zilimchanganya na kung'amua kwamba ni offside ni ngumu, lakini ni kosa la line 1.
Ni ngumu, okay. Line 1, sahihi.
Kosa amefanya lile ilistahili kuwa ni offside pasipokuwa na mashaka yoyote, lakini alishindwa kutafasiri. Sijajua kwa sababu ukiniambia ni spidi ya mpira ulivyopigwa na kataa, kwa sababu ule mpira umepigwa kwenye, yani ndani ya 18.
Ndani ya mstatili ya.
Yani ndani ya 18 kule mwisho kule upande wa pili zimepigwa pasi kama mbili, ambapo kuanzia kule pote Sele alikuwa kazidi.
Alikuwa amezidi sahihi.
Ule mpira ukarudishwa ndani karibu na D, si ndio? Ndio ukapigwa shuti, Mutombola akacheza, Akaja Selemani Mwalimu akauclear.
Akaucheza. Akamalizia.
Kwa maana hiyo ile ilikuwa ni offside. Kwa pale line 1 alishindwa kumsaidia center referee. Sio kosa la Arajiga, kabisa.
Arajiga. Okay.
Lakini Arajiga alishafanya kosa kwenye mchezo wa ligi kuu uliopita ambao alicheza Simba Sports Club dhidi ya nani?
Kwa Simba nafikiri dhidi kama ni wa ligi kuu, Simba ilicheza na Mtibwa mechi ya mwisho ilikuwa Simba.
Mchezo wa mwisho. na ambapo Arajiga alitoa penati ambayo haikustahili kuwa penati na Kibu Denis Prosper alikosa ile penati.
Okay.
Ile kwangu mimi namlaumu Arajiga kwa kutoa penati. Yule Gueye Alidive na hakuguswa popote pale.
Gueye. Okay.
Kwa hiyo ile mimi namlaumu Arajiga.
Okay.
Lakini kwa goli la jana ambao ni offside simlaumu Arajiga, namlaumu line 1.
Line one.
Amefanya mistake, huenda angeamua kwa usahihi. Watu wangejadili tu kwamba kanyimwa goli. Hapana. Ukitafuta marudio unaona kabisa ilistahili kuwa offside, ndio eh.
Bwana we. Ilistahili kuwa offside. Okay.
Kwa hiyo line 1 ndo anapaswa kulaumiwa kwa tukio la jana, lakini Ahmed Arajiga hana tatizo kwenye mchezo wa jana, hususan tukio lile la kuruhusu goli la Selemani Mwalimu, mchezaji wa zamani wa Fountain Gate, Singida, si ndio?
Gomez.
Sijua Singida kutoka kwa mkopo Fountain Gate, Lakini nikupe hii.
Yeah, sahihi. Okay.
Mchezaji wa zamani wa Rhino Rangers.
Okay, Selemani Mwalimu.
Mwalimu.
Bwana we. Mchezaji wa zamani wa Wydad Casablanca.
First League Ubonda. Bado anamiliki.
Kwa mkopo. Tayari sana. Hivi Arajiga kwa sababu kwenye kulaumiwa anaweza wakalaumiwa seti nzima ya waamuzi. Kwa upande wako umesema Arajiga hakuwa na kosa kwenye tukio la Selemani Mwalimu, lakini alikuwa kwenye mazingira ambayo angeweza kutatua kwa uzuri kabisa. Kwa maana line 1 na line 2 hakuweza kumsaidia. Lawama unaweza usizitoe kwa Ahmed Arajiga, lakini seti ya waamuzi ambao wanakuwa nao pale nafikiri ndio kuna baadhi ya wengine wanamwangusha. Mchezo ambao umeuzungumzia ule wa penalty, kulikuwa na asilimia ya line 2 kumsaidia kwa sababu yeye alikuwa anaangalia movement ile.
Line Pia.
Line 1 pia alikuwa na uwezo wa kuangalia ile tukio la Ribas Gueye kwa sababu upande alipokuwa ilikuwa ni karibu sana na kibendera.
Mchezo uliopita. Kwa nini line 1 alishindwa kumsaidia Arajiga?
Okay.
Arajiga akufikiria mara mbili. Arajiga alipiga kipenga, akafunika, akasogea katikati, line 1 akazunguluka.
Pana we.
Mimi nakusaidiaje kati wewe umejiridhisha?
Okay.
Umeona? Line 1 ana yani kwamba anachotakiwa kukifanya kwenye pichi ni hadi 10 hadi 15 yadi, yani zile hatua pale alipo.
Yeah, sahihi.
Tofauti na hapo anamsaidia center referee kwenye matukio ya offside na goal kick.
Yeah, offside. Yeah, okay.
Mangine yale maeneo ya katikati yote ni ya center referee.
Okay.
Kwa maana hiyo, au ukipiga zile hatua 10 15, ile penalty ya mchezo uliopita angeweza kumsaidia, lakini mwamuzi wakati alijiridhisha mwenyewe kwa 100% tuta.
Kwamba ameguswa. Bana wewe.
Lakini kwa tukio la jana alipaswa kumsaidia kwa sababu ni offside. Line 1 na line 2 wanatembea na mtu wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo mtu wa mwisho si wa timu pinzani, mtu wa mwisho wa timu ambayo ndio inashambuliwa.
Inashambuliwa.
Kwa hiyo kama anatembea na ile back line hivi, alafu kuna mtu yupo mgongoni kwao, kwa maana hiyo huyu amezidi kuna utaratibu, kwa hiyo ni offside, si ndio?
Yeah, sahihi. Anapaswa atembee nao. Okay. Amezidi. Offside. Okay.
Eh? Kwa hiyo line 1 alishindwa kumsaidia Ahmed Arajiga siku ya jana.
Sahihi. Bana we. Matukio ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa jana wa Simba dhidi ya KMC. Tugeukie upande wa mchezo kati
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.